Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, bado tupo katika pori hili la Kazuge, bado tunazidi kuangazia vivutio vya kiutalii ambavyo vinapatikana ndani ya pori hili. Kama nilivyoweza kukujuza hapo awali, mimi ni Goodluck Muhete, lakini ninaye trainer wangu kwa mara nyingine atakwenda kutupitisha kufahamu aina tatu za vichuguu ambavyo tumefahamu tukiwa tukiziona. Pengine umekuwa ukiona vichuguu vikiota pembezoni mwa ukuta wa nyumba yako, ama pengine umekuwa ukipita ukiviona kwa maeneo ya nje, lakini vile vile umeweza kuona hata wadada walikuwa wakichukua udongo wakichugua na kula. Basi leo tumeweza kukufikisha hapa na kuweza kukujuza kwamba aina tatu hizi za vichuguu zikoje na kwa nini vichuguu hivi vinakuwa vinatofautiana na kwa nini vipo katika aina tatu. Naye trainer wangu Idrisa naye atakwenda kutujuza kile kinachopatikana katika pori hili la Kazuge kutokana na vichuguu vilivyopo. Mambo vipi Idrisa?
Safi safi kaka.
Mambo yanakwenda poa kabisa.
Mambo yanakwenda kabisa.
Naam, nadhani baada ya kuweza kuona aina za ndege tumeweza kufika kwenye vichuguu na uweze kutujuza sisi na watazamaji wetu kwamba vichuguu vipoje.
Yeah. Kwa kawaida kwenye ili pori letu la Kazuge au ili reserve yetu ya Kazuge ina aina tatu ya vichuguu, ambazo aina hizo za vichuguu kuna ground termite mound,
Ndio kama hii tunaoitazama hapa.
Ndio hii hapa aina yetu ni ground termite mound. Au vile vile kuna tree termite mound, au na vile vile kuna underground termite mound.
Mundi.
Tukianza moja kwa moja kwenye hii hapa ground termite mound, huwa ni aina ya kichuguu ambayo hii aina ya kichuguu ina hawa mchwa ambao hawa mchwa kwa kawaida huwaga wana makundi matatu ambayo unakuta kuna queens ambao ni malkia wao, au vile vile unakuta kuna workers na kuna soja.
Kwa nini vinakuwepo hakuna king?
Hamna kings kwa sababu hawa termite mound huwaga hawana kings, ila kwenye upande wa kings huwaga anachukuliwa ndani ya kundi la soja. Anatafuta ambao ni soja ambao unakuta ana nguvu. Ana nguvu kuwashinda wote. Ndio unakuta anapewa majukumu ya nini? Ya kings. Ambao huyo soja kazi yake itakuwa ni kufanyaje? Kumechi na nani? Na huyo queens. Ili kuweza kufanyaje? Kuweza kuongeza ule ukoo. Yeah.
Na kitu kingine ambacho tunaweza kukipata kwenye hiki kichuguu ni kitu gani mbali na hizo sifa za wadudu ambao wanakuwemo?
Mbali na hizo sifa za wadudu wanakuwemo humu vile vile tunaweza tukasema kwamba tunakuta kuna hichi kichuguu kama kichuguu kwanza wenyewe kama wenyewe wanajitengenezea kama vile sehemu yao ya makazi. Kwamba ni sehemu ambayo unakuta wanapumzika, wanatengenezea familia zao na koo zao humu. Alafu vile vile ndio sehemu ambayo inatumika kuhifadhia chakula chao pindi watapokuwa wameenda kutafuta chakula, basi watakuja nacho moja kwa moja na kufika na kihifadhi humu.
Ndio, na ni wadudu gani ambao pengine wanakuwa wakiwapiga vita sana kuweza kuwazuia wasiweze kuingia humu kuhakikisha kwamba wanaharibia makazi yao?
Yani kwa wenyewe kwa kawaida wanazuia mdudu ambaye sio jamii yao, haruhusiwi kuingia humu. Umeona? Kwa sababu huyo mdudu anavyoingia humu kwenye makazi yao, moja kwa moja anapelekea kuasili makazi yao kiujumla. Iwenda haijalishi huyo mdudu ni mkubwa au ni mdogo. Umeona? Na pia hawa wadudu vile vile wanakula wadudu wadogo ambao ni wadogo zaidi yao. Umeona? Hasa wenyewe wanainterfere sana wale wadudu wakubwa ambao ni predator kwao. Ila kwa wadudu wadogo wadogo wenyewe wanawatumia wenyewe kama chakula kwao.
Naam, nyoka na mchwa wanaopatikana humu vipi urafiki wao?
Kiukweli mchwa kama mchwa ni adui kwa nyoka. Sababu nyoka sometimes wanakula mchwa wao. Kwa mchwa sana sana unakuta wanainterfere sana hawa nyoka. Kwa wanavyomuona nyoka, yani watatafuta namna yoyote ile kwa niaba ya kufanyaje ya kujilinda naye. Umeona? Wanaweza wakawa wakali kipindi wanapomuona nyoka, au ikiwezekana kabisa wanaweza waga wana tabia ya kutengeneza au ya kuziba yale mashimo ambayo unakuta hayatakuwa na matumizi kwa muda huo. Umeona? Ili kuzuia baadhi ya wadudu wakubwa au wao nyoka kuweza kuingia kwenye makazi yao.
Ndio, na wana sifa ya kuhama?
Vile vile hawana sifa ya kuhama. Na kuhama kwao waga inategemeana na sehemu waliopo. Kwa mfano tukija kwenye upande wa ground termite mound, tuseme walikuwa makazi yao wamejenga sehemu ambapo hakuna maji maji, ila baada ya kutokana na mabadiliko ya kimazingira, hiyo sehemu ikaja ikaingiliwa na maji, lazima watahama kwa sababu itakuwa sio sehemu salama sana kwao. Kwa hiyo itapelekea hao wadudu kufanyaje? Kuhama hiyo sehemu.
Naam, umenitajia aina tatu za vichuguu. Kuna tofauti upi kati wa hii ground na vichuguu vingine?
Hii tunaita ground mound au ground termite mound kwa sababu yenyewe mazingira ambayo inapatikana sehemu ambapo ni ground. Umeona? Ila tukija tukiangalia hizi aina zingine mbili ambao ni underground na tree termite mound. Hii tree yenyewe moja kwa moja waga inaota sehemu ambapo kuna miti. Umeona? Ina maana kwamba yenyewe inaota kwa kufuata nini? Kwa kufuata mwelekeo wa mti unavyoenda.
Na tunaweza kuipata huko ndani ya hili pori.
Kwenye hili pori letu tunapata kabisa hizo aina mbili ambao ni ground na tree.
Na tree.
Termite mound. Ila kwa underground yenyewe kidogo waga ni kazi sana kuipata kwa sababu yenyewe unakuta iko chini ya nini? Ya ardhi.
Na pengine hiyo underground ambayo tumeona ni kiashiria kipi ambayo unaweza ukapita kwenye ardhi ukatambua kwamba hapa kuna underground?
Kiashiria ambacho unaweza kuona kwamba ukatambua kwamba hii sehemu kweli ina underground termite mound ni kwamba utaweza kuona vijishimo shimo ambavyo unakuta vina muonekano au vina muonekano wa nani wa termite mound ambao ni kama yale maudongo udongo yao yale unakuta wametengeneza, yani unakuta yana muonekano fulani.
Lakini haupandi kwa juu,
Haupandi kwa juu, wenyewe unakuwa kwa chini. Vile vile tena unaweza kuona kutokana na uharibifu, yani labda tuseme umeweka mabanzi yako hapo, umeweka mbao zako hapo, umeweka kitu chochote ambacho wewe ni cha kwako. Tuseme labda hizi mbao, hizi plastiki, ukiweka sehemu ambapo kuna underground termite mound, basi utakuta tayari zimeshakiasili kile kitu, zimekisharabu, zimekula.
Na tumalizie hapa kwa kuiangalia hapa hii ground mound na tukaiangalia hiyo tree mound. Pengine tunataka kuona utofauti wake, yani hasa hawa michwa kwa nini wanaamua kuamua kujenga aina tatu hizi za vichuguu hivi?
Moja kwa moja hizi mchwa hizi zinatengeneza aina tatu ya vichuguu. Ni kwa sababu hawa mchwa hao unakuta na wenyewe sio kusema kwamba eti kama ni mchwa basi unakuta ni mchwa aina moja, umeona? Yaani tukija tukiongelea kwenye upande wa, kwa sababu haya ni makazi, umeona? Sasa tunavyotemi kitu makazi inategemeana na asili ya hao mchwa, umeona? Ndio sawa sawa kama vile si binadamu au hawa mammals au unaweza kukuta mnyama huu anapenda kuishi mazingira ambayo unakuta kuna maji, umeona? Na vile vile unaweza kujikuta kuna mnyama mwingine anapenda kuishi sehemu ambazo hazina maji.
Maji.
Sasa hapo tukija tukiangalia tukichukua hiyo fact ya kwamba mazingira kama mazingira, ina maana kwamba kuna hawa mchwa ambao wanapenda kuishi mazingira ambao unakuta ni ya juu, ambao ni ground nini? Termite mound.
Kama binadamu sema VVIP.
Alafu kuna wale vile vile wanapenda kuishi mazingira ambayo ni ya chini, au wengine kwa kufuata direct ya mti kwamba yani hiyo ipo hivyo, umeona?
Ndio. Na kuna mlio fulani hivyo wanatoa mara nyingi hao unakuta michwa kwenye mti, ukigusa mti hivyo unatoa na watoa ule wanatoa mlio fulani kama wana vibrate. Pengine inaashiria nini?
Tukija kwenye issue ya mlio hapo ni kama vile ni sign ambao wanatoa wenyewe. Hiyo sign maybe inaweza ikawa ni ya kuashiria kwamba kuna tatizo, kuna ugeni umekuja katika nini? Katika mazingira yetu, umeona? Kwa lazima wale soja, na unavokuta ule mlio wanautoa, basi utakuta wale soldiers wale wanaanza kuimarisha nini? Ulinzi. Umeona? Na vile vile unaweza kujikuta ule mlio wanaotoa labda unakuta kuna uashirio wa kitu ambacho ni tofauti na adui au labda ujio kile ambacho umezoea kukiona wewe, umeona?
ambacho umekizoea kukiona
Kwa hiyo yani ile milio wanatoa akiwa na maana nyingi, umeona? Moja wapo ni kama hiyo ya kufanyaje, ya kuashiria kwamba kuna ugeni mpya umekuja, maybe ni adui huyo, umeona? Kwa wanatakiwa wa
Naam, kama nilivyoweza kukujuza ya kwamba bado tunazidi kuangazia aina za vichuguu, na sasa tumeweza kuleta katika aina nyingine ya kichuguu ambacho kinafata mti ama kinaenda kwa juu kwa kufuatisha mti wenyewe, na mtaalamu wangu Idris hapa atakwenda kutujuza kwamba ni aina gani ya kichuguu na yenyewe na kwa nini inaamua kufuata mti. Idrisa, nadhani tumeweza kufika kwa aina nyingine ya kichuguu ambayo tumeweza kutujuza hapo awali. Pengine kwa faida ya mtazamaji, hii yenyewe inakuwa kwaje?
Ya, ndio. Kama nilivyowaambia hapo awali kwamba kuna aina tatu za vichuguu ambao moja kwanza ni ground termite mound, alafu tunafuatia na underground termite mound, alafu tunafuata na tree termite mound. Nikiwa tayari nimeshaelezea kuelezea hiyo nani ground termite mound, tumekuja moja kwa moja kabisa kwenye aina ya pili ambayo ni tree termite mound. Ambao hii tree termite mound kama tunavyoiona hivi ni termite mound ambayo unakuta ina attack nini direction ya nini ya miti. Na yenyewe huwaga na be specified sana kwenye nini? Kwenye miti. Umeona? Na tukija tukiangalia kweli habitat yake, tukija tukiangalia iko kwenye nini? Kwenye miti. Yaani yenyewe huwa inaota katikati ya miti au inakuwa hata iko pembeni ya mti ila ikiwa imeambatana na mti wenyewe.
Na kwa nini inaamua kufanya hivi?
Inafanya hivi kwa sababu ya kuboresha yale makazi yake. Unajua yani waga ni rahisi sana kitu kikiwa kimejitenga chenyewe kama chenyewe, afu isitoshe mundi yetu wenyewe hii imetengenezwa kwa material ya udongo. Kiasi kwamba ni udongo ni kitu ambacho kinaweza kikazurika sana na maji. Ukikiweka kikiwa katikati ya maji au kikiwa sehemu ambapo maji unakuta yanapita, basi waga ni rahisi sana hicho kitu kuharibika. Hasa na yenyewe inaota pembezoni mwa miti au katikati ya miti ili kuboresha yale makazi yake. Sababu ya pili ni kwamba hii tree termite mound inaota karibia na miti kwa sababu ya kujitengenezea uwezekano wa kupata chakula chake kwa urahisi. Hii nikiwa namaanisha kwamba kuna aina sana ya wadudu wengi waga wanapenda kuota sehemu ambapo unakuta wanapenda kuishi sehemu ambazo unakuta kuna miti. Umeona? Sana sana juu ya miti, tukija tukiangalia kwenye miti unakuta kuna wadudu wadogo wadogo wanatambaa. Basi na hawa termite mound waga wanatengeneza makazi yao kwenye hii miti ili kuweza kupata kwa urahisi chakula chao.
Tukija tena kwa sababu ya tatu, wanaweka makazi yao kwenye miti ili kwa niaba ya kufanyaje, ya kuweza kupata kivuli. Umeona? Kwa sababu akisema wakae sehemu ambayo unakuta ni plain sana, sehemu ya wazi, unakuta kuna ule mwanga wa jua au miale ya jua unakuta inapiga nini direct bila kuwa na kizuizi chochote. Ila ikiwa katikati ya mti, na maana kwamba unakuta kuna kivuli fulani kinakuwa kiko hilo eneo.
Ndio, umezungumzia issue ya chakula na nimeona hiki kichuguu kwa juu kimezibwa. Pengine wanakuwa na muda gani maalum wa kwenda kutafuta chakula?
Kwa kawaida hichi kichuguu kwa kukiangalia ni kwamba ni kichuguu ambacho kimeshakufa. Umeona? Nikiwa namaanisha kwamba hapa hawa termite wenyewe wameshahama. Washatoka kwenye.
Umegundua vipi hilo? Umeligundua vipi?
Sababu inayopelekea ugundue kwamba wakazi au wao mchwa ambao wanaishi kwenye hichi kichuguu wameshahama ni yani, ukiangalia makazi yake kwanza unakuta ni kitu ambacho sio hai. Ina maana kwamba hakina matengenezo au yani hakina matengenezo mapya. Yani kusema kwamba utakuta labda kuna udongo ambao kuna utakuwa umewekwa bado mbichi mbichi, umeona? Tukija ukiangalia asilimia kubwa ya kichuguu chetu hichi kimekauka, ni kikavu. Ina maana kwamba humu hamna wakazi tena kwenye hichi kichuguu. Hawa mchwa sasa hivi wameshahama eneo hili.
Na pengine kipindi cha kuhama ni majira yapi hasa ambapo wanahama wao na ni mazingira yapi ambayo yanawasababisha mpaka wahame?
Mazingira wanayosababisha hawa mchwa wahame ni kutokana na shida kubwa waga ni chakula. Umeona? Ni kama vile si binadamu tunavyoishi kwamba mtu utakaa eneo unakuta chakula ni kinakuwa ni haba sana. Yaani uwezekano wa kupata chakula unakuwa ni mgumu, unapata chakula kwa shida sana. Inapelekeaga vitu kama hivi viumbe hai vihame. Umeona? Na vile vile hawa mchwa ni viumbe hai. Hasa wanapokumbwa na tatizo la ukosefu wa chakula waga wanahama. Kwa hiyo tunaweza tukakuta hapa sababu moja iliyopelekea wahame hapa ni ukosefu wa chakula. Umeona?
Ndio, Idrisa, nikuulize swali moja la mwisho la kichokozi. Kwa nini wadada wengi sana wanapenda kula huu udongo wa kichuguu?
Ya.
Pengine unakuwa na testi gani?
Ya, kwa kutokana na namna swali lako ulivyoniuliza kwamba kwa nini wadada wengi wanapendelea kutumia udongo huu wa mchwa. Hii ni kwa sababu kwamba huu mchwa unakuta ni smooth sana. Tukiongelea kitu smooth yani unakuta ni kitu ambacho ni pure sana, ni hakina mawe mawe, kitu laini.
Ni laini.
Umeona? Na ukija ukiangalia kwa nini unakuwa laini na una mawe mawe? Hawa termite mound asilimia kubwa waga wanategemea udongo ambao wanatengenezea makazi yao ni kutoka chini ya nini? Ya ardhi. Umeona? Sasa wanavyotoa kule chini na maana kwamba unakuja ukiwa umeshachujwa, umeona? Ndio wanatengenezea nini haya makazi yao. Kwa hiyo wadada wengi unakuta wakila anakula kitu ambacho unakuta hakina mawe mawe, umeona?
Mpenzi mtazamaji wa Mawengi TV, kama ulivyoweza kusikia, hizo ni aina mbili za vichuguu kati ya aina tatu za vichuguu ambazo tumeweza kuzizungumzia. Zinapatikana katika pori hili la Kazuge.